Ropokore ribashanda rababababababore ribashaka rabashanda rabasaya karaboshaka rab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 a. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa uzima, asante kwa asubuhi ya baraka. Mungu wa rehema, tunakushukuru. Mungu wa rehema, tunakubariki. Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako kwenye maisha yetu. Tunakubariki Mungu, tunasema asante. Tunakutukuza Mungu wetu unayetupenda, Mungu wa huruma. Tunakuinua siku mpya tena nyingine ambayo umeifanya ili mapenzi yako na makusudi yako yatimie kwenye maisha yetu. Asante Mungu wetu, asante Roho wa uzima, tunakubariki, tunakubariki Mungu, tunakuinua, tunasema asante. Sasa na neno lako katika kitabu cha Zaburi sura ya 5 mstari ule wa 3 anasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazama. Baba, sikia sauti zetu asubuhi ya leo tukikushukuru, tukikubariki na tukisema asante kwa ajili ya uzuri wako na wema wako juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, juu ya nyumba zetu. Karabashanda rabasika ribayanda korabashanda ribasaya ribasaya korabababababosekete. Mungu akubariki wewe ambaye unaungana nasi asubuhi ya leo. Wacha huruma za Mungu ziendelee kuwa juu yako. Mungu akukumbuke siku Saka. Mshukuru Mungu mahali ulipo, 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 mshukuru Mungu hapo ulipo. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa ajili ya huruma zake, mwambie Mungu asante. Ikiwa unanisikia hapo ulipo, Mungu akubariki sana. Mwambie Mungu asante, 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 mwambie Mungu asante. Ni huruma za Mungu hatuangamii, ni huruma za Mungu hatupotei, ni huruma za Mungu hatuishii kwenye mabaya, ni huruma za Mungu hatuishii kwenye aibu na fedhea. Ndio maana kwa huruma zake amekuamsha salama siku ya leo ya Jumatano, kwa sababu kuna makusudi yake lazima yatimie kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Mahali popote ambapo unatufuatilia, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania, iwe ni Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, katika mikoa ya Tanzania. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Share live hii kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, kwa jamaa zako na wale unaowapenda waungane na Apostle Luciana kwa ajili ya maombi ya asubuhi, tukikabidhi siku kwa Bwana, tukimwambia Mungu asante, na tunaomba rehema zako ziendelee kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Mahali popote ulipo, unaweza ukashare ukamtaarifu na ndugu yako na yule unampenda kwamba ingia katika live, Apostle yuko live. Kwa hiyo ingia uweze kupokea baraka za siku ya Jumatano. Karabashanda ribasaya. Asante Mungu, asante Mungu, asante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 118, Zaburi 118 mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Siku leo ya Jumatano ndiyo aliyoifanya Mungu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. Ni siku ambayo ameifanya Bwana, kwa hivyo tutafurahia na kushangilia. Zaburi ya 118 mstari wa 24 anasema siku ndio aliyoifanya Bwana, tutafurahia na kushangilia. Kwa hivyo siku ya leo, saa hii, mahali popote ulipo, sema siku hii ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Ikiwa siku hii aliyoifanya Bwana tutafurahi na kushangilia. Kwa hiyo ombi letu ni hili kwamba siku hii ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Siku hii ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Siku hii ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Mahali popote ulipo, rudia na mimi, siku hii ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Siku hii ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Na unaweza ukaandika kwenye komenti hapo ya kwamba siku hii ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Anza kumshukuru Mungu ukimwambia siku hii ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Siku ya leo ya Jumatano itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Ribo shanda raba shanda riba kanta. Siku hii ya leo tunakushukuru e Bwana kwa sababu itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Siku hii ya leo tunakushukuru Mungu kwa umetupatia neema, kwa sababu itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, itatimiza kusudi la Mungu kwenye familia zetu, itatimiza kusudi la Mungu kwa watoto wetu, itatimiza kusudi la Mungu kwenye nyumba zetu. Siku hii ya leo tunakushukuru Mungu ambaye umetupatia neema, kwa sababu itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, kusudi la Mungu kwenye kazi zetu, kusudi la Mungu kwenye biashara zetu. Mshukuru Mungu mahali ulipo, kimwambia Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Ribo shanda rabasaya, siku ya leo itatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yangu, itatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, kwenye kazi ya mikono yangu. Siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu, itatimiza mapenzi ya Mungu, itatimiza kusudi la Mungu, itatimiza mapenzi ya Mungu, itatimiza mpango wa Mungu kwenye maisha yangu. Karabashanda, mahali ulipo mshukuru Mungu, mahali ulipo mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, maana siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Ribo shanda rabasaya ribo koria bashanda, siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Ribo shanda, siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye familia yangu. Siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye kazi ya mikono yangu. Siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye biashara yangu. Siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye ndoa yangu, kwenye nyumba yangu, ribo shanda, kwa watoto wangu, korobo shanda rabasaya ribasaya rakata rabasaya. Baba, asante kwa sababu tunaamini ya kwamba siku ya leo wewe ndio ulioifanya, na siku hii ya leo itatimiza makusudi yako kwenye maisha yangu. Karabashanda, yale ambayo umeyakusudia yatimie siku ya leo yatatimia kwenye maisha yangu, yatadhihirika kwenye maisha yangu, yataonekana kwenye maisha yangu, yatazalika kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Sasa na Zaburi 118 mstari wa 24.
Anasema siku hii ndio ambayo Bwana ameifanya, tutashangilia na kuifurahia, tutashangilia na kuifurahia, tutashangilia hii siku aliyoifanya Bwana na kuifurahia. Kwa hivyo itatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu, itatimiza siku ya leo, utatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu. Siku ya leo utatimiza makusudi ya Mungu kwenye familia yangu. Siku ya leo utatimiza makusudi ya Mungu kwenye mipango yangu. Siku ya leo utatimiza makusudi ya Mungu kwenye miradi yangu. Siku ya leo utatimiza makusudi ya Mungu katika mipango niliyojiwekea. Siku ya leo utatimiza, maana ni siku ambayo Bwana umeifanya, ni siku ambayo Bwana umeifanya, ndio maana ukaniweka kuwa hai mimi na familia yangu, kwa sababu kuna makusudi ya Mungu lazima yatimie. Baba asante, asante Baba, asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante mfalme wangu. Ribo shanda rabasaya, mahali popote ulipo, haijalishi hali gani upo nayo, haijalishi ni dhaifu kiafya, mwambie Mungu asante kwa sababu siku ya leo itatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu. Siku ya leo haitapoteza bali itanipa faida, haitanipa hasara, itanipa faida. Siku ya leo itanipa kicheko, haitanipa huzuni katika jina la Yesu. Siku ya leo itatimiza makusudi ya Mungu, na makusudi ya Mungu ni furaha, ni amani, ni ushuhuda, ni mema. Korabashanda korabashanda riba sheketererebosika robo koria mayanda rabasaya. Siku ya leo itatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu. Siku ya leo itatimiza makusudi ya Mungu kwenye familia zetu, itatimiza makusudi ya Mungu kwenye nyumba zetu, itatimiza makusudi ya Mungu kwa watoto wetu. Siku ya leo itatimiza makusudi ya Mungu kwenye ndoa zetu, katika jina la Yesu Kristo. Riba shanda riba saya ropo koria bashanda riba shekerererebosaya. Siku ya leo itatimiza makusudi kwenye hatima zetu, kwenye vipawa vyetu, kwenye zile zawadi ambazo Mungu ametupatia, kwenye karama zetu, katika jina la Yesu Kristo. Rabayanda rabasaya. Endelea kumshukuru Mungu mahali ulipo, ukiendelea kukiri ya kwamba siku ya leo ninakushukuru Mungu kwa sababu itatimiza makusudi yako kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, kwenye biashara yangu, ofisini kwangu. Siku ya leo itatimiza makusudi yako juu ya maisha yangu, itatimiza mapenzi yako juu ya maisha yangu, itatimiza ule ushuhuda ambao umeniandalia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda korabashanda rabasaya. Siku ya leo itanifanya nitembee kwenye kibali chako Mungu, kwa sababu umesema nitashangilia na kufurahia, nitashangilia na kufurahia. Itatimiza makusudi ya Mungu katika jina la Yesu. Korabashanda rabasika rabayanda rabakuriabashanda. Siku ya leo nitatembea katika nguvu, katika uweza, katika utukufu, katika kibali, maana ni siku ambayo Bwana ameifanya. Itatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu, itashirikiana na mimi kutimiza makusudi ya Mungu, itashirikiana na mimi kutimiza ule ushuhuda ambao Bwana ameniandalia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riba shanda raba saya. Siku ya leo itatimiza kile kibali ambacho Mungu ameniandalia kwenye maisha yangu siku ya leo. Karabashanda karabashanda karabashanda. Tutatembea kwenye maongozi yake, tutatembea kwenye kibali chake, tutatembea kwenye utukufu wake, kwa sababu ni siku ambayo Bwana ameifanya, siku ambayo Bwana ameifanya, na amesema tutashangilia na kufurahia, kwa sababu ni siku aliyoifanya ili tuuone uzuri wake. Asante Mungu, mshukuru Mungu hapo ulipo, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, maadamu umekutana na live hii, mahali popote ulipo, mwambie Mungu asante. Siku ya leo itatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu. Adui awe anataka au hataki, ninachojua itatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yangu. Karabashanda karababababababa karabashanda rabasaya karabashanda ribosaka ropokoriabashanda. Siku ya leo itatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu. Siku ya leo itanipa upendeleo. Siku ya leo itanipa kibali. Siku ya leo itanipa kukubalika. Siku ya leo itanipa faida. Siku ya leo itaniunganisha na watu sahihi. Siku ya leo itaniwezesha kuyatimiliza yale yote niliyokusudia, maana ni siku ambayo Bwana ameifanya, sawa sana kitabu cha Zaburi, Zaburi 118 mstari wa 24.
Ya kwamba ndio siku ambayo Bwana ameifanya, nasi tutafurahia na kushangilia kwa sababu kuna ushuhuda ndani yake. Ni siku iliyojaa ushuhuda, ni siku iliyojaa mema, ni siku iliyojaa kibali, ni siku iliyojaa utukufu wa Mungu, ni siku iliyojaa heshima, ni siku ya habari njema, maana Bwana ameifanya kwa ajili ya maisha yetu. Bwana ameifanya kwa ajili ya watoto wetu. Bwana ameifanya kwa ajili ya ndugu zetu. Bwana ameifanya kwa ajili ya kazi za mikono yetu, ili tuuone utukufu wake, ili tuone faida, ili tuyaone mema. Mshukuru Mungu, mwambie asante, asante, asante. Ninatangaza siku ya leo itatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yangu, itaniletea mema na kunisogeza kwenye mazuri, itaniletea mema na kunisogeza kwenye mazuri, itaniletea watu sahihi na kunipitisha kwenye ushindi, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Oh, Mungu akubariki, Mungu akubariki unaendelea kujoin katika live hii. Mungu akubariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hili ndilo andiko ambalo tutatembea nalo siku ya leo. Andiko la kwanza ambalo tutatembea nalo siku ya leo ya kwamba siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, natoka katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 24. Tunapoenda katika tafakari ya neno kabla hatujaingia kwenye maombi, nataka tusome katika kitabu cha Nehemia, kitabu cha Nehemia. Ikiwa una kalamu yako na daftari, siku ya leo ya Jumatano lazima uwe na neno la kutembea nalo. Kitabu cha Nehemia, kitabu cha Nehemia, kitabu cha Nehemia ile sura ya 6, kitabu cha Nehemia ile sura ya 6, kitabu cha Nehemia ile sura ya 6, kitabu cha Nehemia ile sura ya 6 mstari wa 16. Tunaenda kutafakari hapo neno. Biblia inasema katika kitabu cha Nehemia, kitabu cha Nehemia. Ikiwa unanisikia basi unaweza ukaandika kwenye comment hapo. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana waliitambua kazi iliyotendwa na Mungu wetu. Narudia tena, kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 16 anasema ikawa adui zetu wote waliposikia wakaogopa. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana waliitambua kazi iliyokuwa imetendwa na Mungu wetu. Maadui zetu, anasema adui zetu waliposikia wakaogopa na wakakata tamaa. Kwa nini? Walitambua kazi iliyofanywa na Mungu wetu, waliona kazi iliyofanywa na Mungu wetu. Adui anaweza akawa na kuangalia, kwa maana anajua umefika mwisho, utashindwa na utaaibika. Anajua ni kweli umesoma lakini hautapata kazi. Anajua ni kweli umeanza biashara lakini hautaona mpenyo, hautaona kufanikiwa. Lakini kwenye kitabu cha Nehemia anasema adui zetu waliposikia wakaogopa. Kwa nini waliogopa na wakakata tamaa? Kwa sababu waliona kazi ambayo Mungu ameitenda kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie hii siku ambayo ameifanya Bwana, adui zako watakata tamaa, wataogopa, wataingia aibu, kwa sababu wataona kazi ambayo Bwana anaenda kuifanya kwenye maisha yako. Haleluya! Wataona ile kazi ambayo Bwana anaenda kuidhihirisha kwenye maisha yako. Wataona upendeleo wa Mungu kwenye maisha yako. Wataona kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Mahali ambapo wamekaa wanaamini kabisa unaenda kuaibika, unaenda kufedheheshwa, unaenda kufukuzwa kwenye kazi. Umeamka mapema unajiandaa, lakini adui amekuandalia bomu ya kwamba ukifika kazini uondolewe kazini. Anasema adui zetu waliposikia, ndipo wote waliokuwa wanatuzunguka waliposikia wakaogopa, wakakata na tamaa, kwa sababu waliona kazi ambayo Mungu wetu ametenda. Haleluya, haleluya. Nasema hivi kama kinywa cha Bwana, maadui ambao walitarajia siku ya leo waibike, wanaenda kuaibika leo, kwa sababu Mungu anaenda kuonekana kwenye maisha yako. Mungu anaenda kukupigania kwa jinsi isiyo ya kawaida. Mungu anaenda kukutetea kwa namna isiyo ya kawaida.
Mungu anaenda kukuhifadhi kwa namna isiyo ya kawaida. Mahali ambapo adui alikuwa ameshaandaa barua ya kufukuzwa kazi, unaenda kupata kazi katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, ile fedhea waliokuwa wameiandaa juu yako wanaenda kuaibika wao. Ile hofu, manunguniko, vilio walivyokuwa wameviandaa kwa ajili yako, wao watalia, kwa sababu wataona kazi ambayo Mungu ameitenda kwenye maisha yako. Wataona mkono wa Mungu jinsi ambavyo umefanya kazi kwenye maisha yako. Wataona mlango ambao Bwana anaenda kukufungulia siku ya leo ya Jumatano. Wataona kibali cha Bwana na utukufu wa Mungu usio wa kawaida. Wataona matendo ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wataona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Wale waliokusudia ya kwamba uingize hasara leo kwenye biashara, nataka utambue ya kwamba siku ya leo hao hao manabii wataona aibu, wataona fedhea, wataona aibu, watahuzunishwa ndani ya mioyo yao, wataona kwamba wameshindwa kile walichokuwa wamekikusudia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaenda kuonekana kwenye maisha yako. Anasema walikata tamaa. Kitabu cha Nehemia 6:16, walikata tamaa, wakaogopa, wakaingia na hofu, wakaingia na hofu maadui waliokuwa wanatuzunguka. Kwa nini? Waliona kwamba kazi ambayo Mungu alifanya kwenye maisha yao. Haleluya! Kazi ambayo Mungu anaenda kuifanya kwenye maisha yako siku ya leo sio ya kawaida. Ni kazi ambayo itawafanya adui zako wabaki midomo wazi na kuanza kulia, kusema ilikuwaje? Imewezekanaje akatoka hapa? Imewezekanaje akafanikiwa hapa? Imewezekanaje akainuka hapa? Imewezekanaje akapata kazi hapa? Kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Na tumesema kwamba katika Zaburi 118 mstari wa 24, ni siku Jumatano, ni siku ambayo Bwana ameifanya, nasi tutashangilia na kufurahia. Kwa hiyo kama tutafurahia na kushangilia, maana yake kuna kazi Mungu anaenda kuifanya ambayo itawaibisha maadui zako, ambayo itawafanya waliokuwa wamekusudia wewe uanguke waanguke wao badala wewe kuanguka. Haleluya. Riba shanda raba shanda raba shanda. Watatambua nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Maadui zako watatambua nguvu na uweza na mkono wa Mungu juu ya maisha yako ulivyokuwa una nguvu. Wataona kwamba Mungu uliye naye, Mungu unayemwita sio wa kawaida, Mungu unayemtegemea sio wa kawaida, Mungu ambaye umekuwa ukimlilia siku zote sio wa kawaida. Ni Mungu ambaye anatenda. Mungu anaenda kukupigania, Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kukuonekania kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako. Haleluya. Oh, sema, andika hapo kwenye comment ikiwa unanifuatilia ya kwamba adui zangu wataona mkono wa Mungu kwenye maisha yangu siku ya leo. Wataiona kazi ya Mungu kwenye maisha yangu siku ya leo. Wataona wokovu wa Mungu kwenye maisha yangu siku ya leo, maana ni siku ambayo Bwana ameifanya. Kwa hiyo lazima ushangilie, lazima ufurahie, lazima uone utukufu. Mahali ulinenewa mabaya, adui atauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Ataona Mungu akikupigania mbele ya macho yake. Wewe hautaaibika. Na siku ya leo sio fungu lako aibu, siku ya leo sio fungu lako mateso, siku ya leo sio fungu lako kukataliwa, siku ya leo sio fungu lako hasara. Mahali popote una kwenye vyanzo vyako vya mapato, utaenda kumuona Mungu akikupigania, utaenda kumuona Mungu akikutetea, na adui ataona kazi ambayo Mungu anaifanya kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu halali wala hasinzii. Na ndio maana amekupa neema ya kuingia siku ya Jumatano ya leo, na akaitengeneza siku ya Jumatano, akaiandaa siku ya Jumatano, na akaweka ndani ya Jumatano vitu vyote ambavyo unastahili kuvipata kama mtoto wake. Akaweka kibali, akaweka uponyaji, akaweka watu sahihi, akaweka ustawi, akaweka kuzaa. Kwa unaenda kuona mkono wa Mungu ukikutetea kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka twende tukaombe, nataka twende tukaombe, nataka twende tukaombe, ukamwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeikusudia, kwa sababu nitaona mkono wako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Nitauona wokovu wako kwenye maisha yangu, nitaona mema yako kwenye maisha yangu, nitauona utukufu wako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Mahali ulipomwambia Mungu asante, karabashanda Baba, asante, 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 asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatuwazia mawazo mema. Jumatano ya leo Mungu tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante watoto wako e Bwana, asante kwa ajili ya mema ambayo umeandaa siku ya Jumatano. Asante kwa ajili ya mazuri ambayo umeandaa siku ya Jumatano. Asante kwa ajili ya ukombozi ambao umeuandaa siku ya Jumatano. Mpaka adui zetu watashangaa, watafedheheka, wataona aibu, kwa sababu Mungu umeandaa mambo mazuri, wewe ndio ulioifanya siku ya leo. Nasi Kushukuru na tunakushukuru na tunakushukuru kwa sababu neno lako litatimia siku ya leo kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Raba shanda raba shanda raba saya raba baba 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 baba. Tunasema asante kwa sababu utatimiza kila kazi njema kwenye maisha yetu, utatimiza kila jambo zuri kwenye maisha yetu, utatimiza kila mambo mazuri kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Utatimiza mambo mazuri kwenye nafasi za kazi, kwenye nafasi za watu sahihi, kwenye nafasi ambazo umetupatia kwenye maisha yetu, kwenye biashara zetu, kwenye kampuni zetu. Oh, riba sheke reba shanda. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu utatimiza kazi njema, utatimiza kazi nzuri, na adui yangu ataaibika na kufedheheka. Karabashanda rabasaya korabashe kere baba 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 baba. Utatimiza jambo jema katika jina la Yesu. Utatimiza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu. Baba, utatimiza mambo mazuri, utatimiza jambo jema, na nitauona mkono wako, nitaziona fadhili zako, nitaziona huruma zako, nitaona neema yako kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye maisha yangu ya kimwili nitauona mkono wako kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye maisha ya kimwili nitaona fadhili zako katika jina la Yesu. Korabashanda rabasekere baba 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 karabababababa karashanda. Tutauona mkono wako e Bwana, tutaona wema wako e Bwana, tutaona mazuri yako e Bwana kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu ya kiroho, kwenye maisha yetu ya kiimani, kwenye maisha yetu ya kimwili. Tutauona wema wako, tutayaona mazuri yako, tutaona utukufu wako kwenye vipawa ambavyo umetupatia, tutaona mema yako. Kurabashanda rabasaya, tutauona mkono wako Bwana ukitutetea kwenye biashara zetu, tutaona mkono wako Bwana ukitupigania. Korabashanda ribasaya. Mshukuru Mungu hapo ulipo, mwambie Bwana asante, mwambie Baba asante, mwambie Mungu wa huruma asante, kwa sababu nitaona siku ya leo mkono wako, nitaona fadhili zako, nitaona ukombozi wako, nitaona uponyaji wako, na adui yangu ataibika, maana wewe ukiwa upande wangu adui hataweza kufanikiwa. Wewe ukiwa upande wangu hakuna atakayesema hapana. Wewe ukisema ndio, hakuna atakayenizuilia. Wewe ukifungua mlango hakuna atakayefunga. Wewe ukinikutanisha na watu sahihi hakuna atakayeniondoa hapo. Wewe ukinipeleka mbele za wakuu hakuna atakayenitoa hapo. Mungu asante kwa sababu ya huruma zako. Mungu asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu siku ya leo utatimiza kila kazi njema, utatimiza kila mambo mazuri, utatimiza yale yote uliyokusudia siku ya leo kwenye maisha yangu, kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye biashara yangu, kwenye mifugo yangu, kwenye kazi yangu ya ukulima, kwenye kampuni yangu, oh, kwenye maisha yangu ya kiroho utatimiza mambo mema, utatimiza mambo mema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, raba sheketerelele basaya. Wiki hii tunatangaza adui ataona jambo jema, oh, juu ya ataona jambo jema ambalo lilikuwa linamfurahisha yeye kinyume na maisha yetu. Adui hataona jambo jema ambalo la kumfurahisha yeye katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ila ataona mambo mazuri ambayo Mungu ametufanyia, ila ataona mambo mema ambayo Bwana ametutendea, ila ataona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya korabashanda. Mwambie Mungu asante kwa sababu Jumatano ya leo, oh, mkono wako utanipeleka mahali ambapo nilikuwa siwezi kufika. Mkono wako utanipeleka mahali nilikuwa siwezi kufika. Mkono wako utanikalisha mahali nilikuwa siwezi kukaa. Mkono wako utanipandisha na watu ambao nilikuwa siwezi kuwafikia. Korabashanda, maana wewe upo kunisaidia, maana wewe upo kunionekania, maana wewe upo kunitetea katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, adui atajua ya kwamba wewe umenisaidia, adui atajua ya kwamba wewe umenitetea, utakaponishika mkono na kunipeleka mahali ambapo nilishindwa kufika kwa nguvu zangu. Oh, Jumatano ya leo Bwana, ninakushukuru kwa sababu mkono wako utanishika na nipeleka mahali ambapo nilishindwa kufika katika jina la Yesu. Riba shanda rabasaya, riba shanda rabasaya, riba shanda rabasaya. Mungu wa huruma, endelea kumshukuru Mungu mahali popote ulipo, taifa lolote ulipo, nchi yoyote ulipo, mkoa wowote ulipo, endelea kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante Kwa sababu Jumatano ya leo nitaona mema yako kwenye maisha yangu, nitaona kibali chako kwenye maisha yangu. Mungu wa huruma, utaenda kuonekana na kunisaidia kwa kadri ambapo umenikusudia kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabashaka, korabashanda rabasaya, korabashanda rabasaya, rikarababababababa, koribashanda ribayanda, koribayanda rabashanda, korabashanda ribasaya. Mwambie Mungu asante, kwa sababu adui zangu watasikia na kuona kwamba Mungu umeninua, Mungu umenipa kibali, Mungu umenipa kazi, Mungu umenipa faida siku ya leo. Sitatembea kwenye hasara, kwa sababu Mungu upo na mimi, kwa sababu Baba unanitetea, kwa sababu uwepo wako umenifunika, kwa sababu nguvu ya neema yako iko juu yangu. Kwa hiyo sitaona hasara, sitaona mabaya, sitaona kushindwa, bali nitaona mema yakidhihirika siku ya leo kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Riba shanda rabasaya rababababababababa o riba babababababababa karabashanda rababababababa karababababababa koriba shekere babababababa korabashanda rabasia karabasheketere basaka karabashanda rabasaya karabashanda rabasaya, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu ya kwamba Mungu wa rehema, ninaomba unipe ujasiri na uwezo na nguvu ya kukaa katika nafasi ambayo umenikusudia siku ya leo na nikayaone matunda. Mungu wa rehema, ninaomba unipe ujasiri, unipe uwezo, unipe na nguvu ya kukaa katika nafasi ulioikusudia niikae siku ya leo katika maisha yangu, ili nione faida, ili nione matunda, ili nione mpenyo, ili nione yale mambo mazuri, ili nipokee taarifa nzuri katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba unipe ujasiri, unipe uwezo, unipe nguvu Baba yangu ya kukaa katika nafasi uliyoikusudia siku ya leo niikalie, nikaikalie na kuona baraka zako, nikaikalie na kuona mema yako, nikaikalie na kuona mazuri yako, nikaikalie Baba, ikiwa ni katika ndoa, nikakae kwenye hiyo nafasi, nikauone utukufu wako, nikayaone matunda. Ikiwa ni ofisini, Baba niwezeshe, nipe nguvu ya kukaa kwenye hiyo nafasi itakayosababisha matunda, itakayosababisha kibali, itakayosababisha nizae katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni katika biashara, iwe ni katika maisha ya kiroho, Baba nipe nguvu na uwezo wa kuikalia hiyo nafasi siku ya leo, na nikayaone matunda yakizalika katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riba shanda rabasaya riba yanda rabaseketererebosaya. Mahali popote ulipoendelea kumshukuru Mungu, endelea kumwambia Mungu, naomba unipe uwezo, naomba unipe nguvu ya kukaa katika ile nafasi ambayo itasababisha mema yatokee, itasababisha hayo mazuri yaonekane, itasababisha hayo mema yaonekane kwenye maisha ya kiroho na kwenye maisha ya kimwili katika jina la Yesu Kristo. Riba shanda raba saka riba shanda korobobobobobobobo korababababababa korababababababa. Wewe ni Mungu ambaye unaweza, wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Korabashanda. Oh, nipe uweza Bwana na nguvu zako Bwana za kukaa katika nafasi siku ya leo ya Jumatano, ili niweze kuyaona matunda, ile nafasi ambayo Mungu umekusudia niikalie, ile nafasi ambayo Bwana umekusudia niikae ofisini kwangu, kwenye biashara, kwenye familia yangu, maeneo mbalimbali. Baba, naomba uwezo na nguvu zako nipate kuyaona matunda yanayotakiwa kuzalika siku ya leo, nipate kuona udhihirisho wa nguvu zako, nipate kuona udhihirisho kwenye maisha yangu, nipate kuona udhihirisho kwenye kazi yangu, nipate kuona udhihirisho wako kwenye biashara yangu, nipate kuona udhihirisho wako ofisini kwangu, nipate kuona udhihirisho wako kwa watoto wangu, nipate kuona udhihirisho wako kwenye afya yangu. Karabashanda ribasaya korabashanda rabasaya orabashanda rabasaya. Baba, nipe uweza na nguvu, nipe uweza na nguvu, vitadhihirisha e Bwana, vitadhihirisha yale ambayo umekusudia Yadhihirike siku ya leo. Ninaomba uwezo na nguvu, ninaomba uwezo na nguvu, ninaomba uwezo na nguvu ambayo itatambulisha Baba ya kwamba nimesaidiwa na wewe, ambayo itanitambulisha Bwana ya kwamba Jumatano ya leo nimesaidiwa na wewe, ya kwamba Jumatano ya leo nimeshikwa mkono na wewe, ya kwamba Jumatano ya leo nimehifadhiwa na wewe, ya kwamba Jumatano ya leo makusudi yako lazima yatimie kwenye maisha yangu. Karabashanda, karabashanda, karabashanda. Mwambie Mungu, dhihirisha huo uweza wako na nguvu zako, achilia kwenye maisha yangu Bwana. Arikorabashanda, uweza ambao utatambulisha ya kwamba si nguvu zangu ila ni nguvu zako ndio zimenikalisha, si uweza wangu wala elimu yangu ila ni kibali chako kimenipa kukubalika. O rababababababababa Ora baba baba, achilia nguvu zako Bwana zitakazotambulisha ya kwamba si kwa sababu ya elimu ila ni kwa sababu niko na wewe, itakayotambulisha ya kwamba siko peke yangu, nguvu na uweza utakaotambulisha ya kwamba siko peke yangu, ila nipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe. Kora bashaka raba yanda, kora bashaka raba yanda, kora bashaka raba yanda, kora bashanda rabasaya, kora bashanda rabasaya karabababababa. Mshukuru Mungu mahali ulipo. Kora bashanda rabasaya. Mwambie Mungu, achilia uwezo wako na nguvu zako siku ya leo. Mwambie Mungu wa huruma, achilia nguvu zako na uwezo wako siku ya leo, utakaodhihirisha mema, ili watambue ya kwamba siko peke yangu, niko na wewe, ili watambue ya kwamba si kwa sababu ya elimu, ila ni kibali chako kimenipa kukubalika, kimenipa kuneemeka. Korabashanda ribasaya, korabashanda ribakuria rakatarabakatarabayanda koribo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  koribasheketerererebosaya ribashanda ribasika ribayanda. O Mungu mwenye uweza na nguvu, o Baba yangu ambaye hujawahi kushinda, dhihirisha uweza wako na nguvu yako ndani yangu, ili Bwana watambue ya kwamba siko peke yangu, ila niko na wewe. Si kwa sababu ya elimu yangu, ila ni kwa sababu yako. Si kwa sababu ninatambua najua sana, ila ni kwa sababu upo ndani yangu. Dhihirisha e Bwana ribashanda Jumatano ya leo Bwana. O riba baba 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 ko ribashanda rabasaya, o ribashanda rabasaya, ko ribashanda rabasaya, ko ribashanda rabasaya, kori baba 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 baba. Oh, dhihirisha Bwana, dhihirisha Bwana, dhihirisha Bwana, dhihirisha Bwana, dhihirisha Bwana. Raba baba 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 baba. Oh, riba baba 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 baba. Ora baba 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 baba. Oh, mwambie Mungu mahali ulipo, endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Mungu. Riba shanda, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha uweza wako Bwana ndani yangu, ili watambue ya kwamba ofisini kwangu siko peke yangu, ila nipo na wewe, nipo na nguvu zako, nipo na kibali chako, nipo na utukufu wako, nipo na neema yako. Kora bashanda rabasaya horibashaka rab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 a riko rabashendere ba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  kora ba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  koribashakata rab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 a ora baba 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 ora baba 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 baba. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kufuatilia maombi haya, endelea kuungana nasi mahali popote ulipo, na huruma za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Nataka tukaombe ombi lingine. Unasema, ninatangaza siku ya leo ya Jumatano, kwa huruma ya Mungu nitafanikiwa kwenye kila eneo. Kwa huruma za Mungu nitapenya kwenye kila eneo. Siku ya leo kwa huruma za Mungu ninatangaza nitapenya kila eneo, nitafanikiwa kila eneo. Kwa huruma za Mungu nitafika kila mahali ambapo nimekusudia kufika. Kwa huruma za Mungu nitaonekana kila mahali ambapo Mungu amekusudia nionekane. Kwa huruma za Mungu siku ya leo mipango yangu itafanikiwa. Kwa huruma za Mungu siku ya leo yote ambayo Mungu anataka yaonekane yataonekana. Ninatangaza kwa huruma za Mungu. Omba mahali ulipo. Ninatangaza kwa huruma za Mungu siku ya leo yale ambayo Mungu amekusudia yazalike yatazalika. Siku ya leo.
Mahali ambapo natakiwa kufika nitafika siku ya leo. Nitaona mpenyo siku ya leo, nitaona kibali siku ya leo, nitaona uponyaji siku ya leo, nitatembea katika nguvu isiyokuwa ya kawaida, katika utukufu usio wa kawaida. Karabashanda, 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 karabashanda. Nitatembea, nitatembea na kufika mahali Bwana amenikusudia siku ya leo. Kwa msaada wake nitafika, kwa msaada wake yataonekana yote aliyoniandalia, kwa msaada wake. Oh, ribashanda, ribashanda, ribashanda. Kwa msaada wake mipango yote nilionayo itafanikiwa. Kwa msaada wake yale ambayo nimekusudia kuyafanya siku ya leo yatapata mpenyo. Kwa msaada wa Mungu siku ya leo ninatangaza korabashanda rabashanda, oh, ribashanda, ribashanda. Nitatembea kwenye faida isiyokuwa ya kawaida kwenye biashara yangu. Nitatembea kwenye faida isiyo ya kawaida, oh, kwenye kazi ya mikono yangu. Korabashanda, nitayaona mema, nitaona uzuri. Ribashanda, ribashaka, robobobobobobosaya, ribashanda rabasaya, karabashanda rabasaya. Kwa nini namwambia Mungu ya kwamba oh, nitatembea na yatadhihirika yale ambayo Mungu amenikusudia? Kwa nini unatangaza? Kwa sababu Mungu amekuweka ili uzae, Mungu amekuweka ili ufanikiwe, Mungu amekuweka ili matunda yaonekane kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapotangaza neno la Mungu litakuja, nguvu ya Mungu itakuja na itaachiliwa kwenye maisha yako, na yale yote ambayo unayatamka yatafanikiwa kwenye maisha yako na utayaona matunda katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka rabababababababa. Wewe ni Mungu ambaye unaweza. Ninatangaza siku ya leo nitapata kibali na kutembea kwa msaada wako. Nitayaona yale mema yote. Nitaingia mahali ambapo nilizuiliwa kwa muda mrefu na nitapata kibali katika jina la Yesu. Ribashanda, ribashanda, ribashanda. Nitafanikiwa kwenye kila jambo ambalo nimetaka kulifanya siku ya leo. Ribashanda, ribashanda. Maana maandiko yanasema kwamba Bwana atawatimizia watu matakwa yao. Korabashanda, ribashanda. Na siku ya leo ndio Bwana ambaye ameifanya, naye amesema tutafurahia na kushangilia. Nitafurahi na kushangilia, nitashuhudia, nitakuwa na ushuhuda kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana ameifanya, kwa sababu ya siku ya leo iliyobeba nguvu za Mungu, kwa sababu ya siku ya leo iliyobeba baraka zangu, katika jina la Yesu. Ribashanda rapakoria basaya rababababababa o rababababababa korabashanda rabasaya kori baba babasika rika yanda rabasaya riko yanda rabasaya, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mahali popote ulipo unaweza ukacomment amen. Nataka tukaombe ombi lingine, mwambie Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, sababisha maadui zangu wote walio kinyume na mimi siku ya leo waone uweza wako juu yangu. Sababisha maadui zangu wote walioniwekea mitego, walionitamkia mabaya, waone nguvu zako juu yangu. Sababisha e Bwana, Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, sababisha maadui zangu wote walioniandalia mabaya, walionitamkia mabaya siku ya leo, waone nguvu zako juu yangu, waone uweza wako juu yangu, waone utukufu wako juu yangu, maana ni siku ambayo umeifanya. Pray katika jina la Yesu. Riba shanda riba saya rapa paparada yanda rabasika ropo koria bashanda rabasaya. Mungu wa huruma, sababisha maadui zangu waogope nguvu zako, waone uweza wako juu yangu, waone ukuu wako juu yangu, waone nguvu zako juu yangu. Sababisha e Bwana, wale walioandaa mabaya juu yangu, wale walionitamkia mabaya siku ya leo, sababisha e Bwana waone nguvu zako juu yangu, sababisha waone nguvu zako kwenye maisha yangu, waone ukuu wako kwenye maisha yangu, waone utukufu wako kwenye maisha yangu, waone ya kwamba siko peke yangu. Bwana sababisha. Oh, maandiko yanasema ya kwamba maadui zetu walipoona ile kazi ambayo Bwana amefanya kwenye maisha yetu wakaogopa, wakakata tamaa. Baba, sababisha adui zangu wakate tamaa na waogope kwa ajili ya nguvu zako juu ya maisha yangu, kwa ajili ya ukuu wako juu ya maisha yangu, kwa ajili ya ile kazi unaenda kuifanya siku ya leo kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riba shanda rabasaya, riba shanda rabasaya, riba shanda rabasaya, riba shanda rabasaya, ropo koria, riba shanda karababababa. Mungu wa huruma sababisha, Mungu wa huruma sababisha maadui zangu waogope, watetemeke. Sasa na kitabu cha Nehemia 6:16, adui zetu walipoona wakaogopa, wakatetemeka, kwa sababu waliona ile kazi ambayo Bwana amefanya kwenye maisha yetu. Oh, mwambie Mungu wa huruma, sababisha, sababisha na kwangu siku ya leo, sababisha na kwangu kwenye familia yangu, sababisha kwenye nyumba yangu, sababisha kwenye ndoa yangu, sababisha kwenye biashara yangu, sababisha ofisini kwangu, maadui zangu waone nguvu zako juu yangu, maadui zangu waone uweza wako juu yangu, sababisha waogope na kutetemeka kwa ajili ya ile kazi ambayo Bwana umeifanya kwenye maisha yangu siku ya leo, kwa sababu siku ya leo makusudi yako lazima yatimie kwenye maisha yangu, makusudi yako na mapenzi yako lazima yadhihirike kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riba shanda rabasaya, riba karababababoria, riba shanda rabasika, riba shanda rabasaya. Oh Mungu, sababisha wale ambao waliniombea mabaya usiku wa leo, wale ambao walinitegeshea mitego usiku ya leo, wale ambao waliandaa bahati mbaya, wale ambao waliandaa ajali kinyume na mimi, sababisha wazione nguvu zako, sababisha waone ukuu wako, sababisha waone ya kwamba siko peke yangu, waogope na kutetemeka kwa sababu ya zile nguvu, kwa sababu ya utendaji wako kwenye maisha yangu. Korabashanda rabasaya, korabashanda rabasika, korabashanda rabasaya. Oh, maana hii ni siku ya leo. Oh, inapaswa kutimiza mapenzi yako Mungu. Siku ya leo inapaswa kutimiza mapenzi yako Bwana. Sababisha adui ambao wamejipanga kinyume na mimi ofisini kwangu, wale ambao wapo kinyume na mimi ofisini kwangu, kwenye biashara yangu, sababisha waone ya kwamba Mungu siko peke yangu, bali niko na wewe. Sababisha waone utendaji wako kazi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Korabayanda rabasaya, korabayanda rabasaya, korabashanda rabasaya, korabashanda rabasaya. Sababisha waone kazi njema kwenye maisha yangu, sababisha waone mkono wako kwenye maisha yangu. Wale ambao wamekaa kwa hila katika ofisi yangu ili nirudishwe nyuma, ili nifukuzwe kazi, Mungu sababisha waone huruma zako juu yangu, sababisha waone ya kwamba siko peke yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya, korabashanda ribasaya, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Amen. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, na siku ya leo lazima itimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Siku ya leo lazima itimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Adui awe anataka, adui awe hataki, lazima siku ya leo itatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Adui awe anapenda au hapendi. Kuna watu unakuta adui amejiandaa kupitia watu, anatumia hila ofisini kwako, kwenye biashara yako, wamekuandalia mtego ili tu ufukuzwe kazi, wamekuandalia mtego ili tu uharibikiwe. Lakini Mungu ameifanya siku ya leo ili ufurahie, ili ushangilie. Kwa hiyo furaha, ushuhuda, kicheko, faida, mambo mazuri ni sehemu yako, mambo mema ni sehemu yako, mambo ya faida ni sehemu yako, watu sahihi ni sehemu yako, kuanzisha kile ambacho unatamani kuanzisha ni sehemu yako. Ndio wakati huu, siku ya leo, kama ulikuwa umekusudia, nenda kwa ujasiri kaanze, nenda kwa ujasiri kaombe kazi, nenda kwa ujasiri, utaona Mungu akikutetea, utaona kazi ya Mungu kwenye maisha yako, na maadui zako wataogopa, watatetemeka kwa sababu ya kazi ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Nataka nikaombe kwa ajili ya wale ambao ni wadhaifu, wadhaifu wa mwili. Nataka nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye ni dhaifu, ni mgonjwa, mahali popote ulipo, uwe ni Tanzania, nje ya Tanzania, uwe ni Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, Mungu wangu ana nguvu ya kukufikia na kukugusa na kukuponya mahali popote ulipo. Je, tatizo ni nini? Tatizo ni kansa? Tatizo ni uvimbe kwenye kizazi? Tatizo ni mirija? Tatizo ni nini? Ni tatizo la mifupa, mifupa kusagika? Tatizo ni nini? Yesu Kristo anaweza kukusaidia. Yesu Kristo anaweza kuiondoa hiyo shida ukawa mzima kabisa. Yesu Kristo ana nguvu. Anasema kama vile Baba alivyokuwa na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo akampa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo ni haki yako kuwa mzima.
Ni haki yako kutembea kwenye afya nzuri, ni haki yako kutembea kwenye afya njema. Ni nini kinakukatisha tamaa? Ni ugonjwa gani umekukatisha tamaa, unaona huwezi kupona? Nataka nikwambia kwamba huyo adui ambaye aliachilia magonjwa juu yako atauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, ataona kazi ya Mungu kwenye maisha yako. Je, ulipata ajali ukavunjika, mifupa yako haiungi? Mungu anaenda kukuponya. Natamka uponyaji juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, natamka uponyaji juu yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Iwe ni mifupa, maandiko yanasema mfupa wake haukuvunjika na hautavunjika. Ninatangaza na kuamuru hiyo mifupa yako, wewe mwenye tatizo la mifupa, mifupa ianze kuunga katika jina la Yesu. Mifupa ambayo imekuwa ina changamoto ya kuunga kwenye maisha yako, naamuru iunge sasa, naamuru iunge sasa, naamuru iunge sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Una tatizo la figo, Roho Mtakatifu anasema anaenda kuponya. Una tatizo la figo, Roho Mtakatifu anaenda kukuponya mahali ulipo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Korabashanda, wewe ambaye maji yamejaa kwenye mapafu, Roho Mtakatifu anakuweka huru mahali ulipo. Roho Mtakatifu anakuponya sai katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji na yakausha hayo maji kwenye mapafu yako. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo uwe huru. Anasema mfupa wake haukuvunjika. Nasema na kwako ukaunge sahihi, uwe mzima katika jina la Yesu. Naamuru uwe huru, naamuru uwe huru. Je, ni pingili za mgongo? Ni pingili za mgongo. Tatizo ni nini lililokukatisha tamaa na kuondoa furaha yako? Biblia inasema siku hii ya leo ndio Bwana aliyoifanya, tutafurahia na kushangilia. Siku ya leo nenda kafurahi, kafurahia uponyaji ambao Bwana anaachilia ndani yako katika jina la Yesu. Furahia ukombozi ambao Bwana anauachilia ndani yako sahihi katika jina la Yesu. Furahia uponyaji kwenye mifupa yako, kwenye damu yako, kwenye ngozi yako, kwenye mapafu yako, pingili za mgongo. Furahia uponyaji wa Mungu ndani yako sahihi katika jina la Yesu. Hakuna la kumshinda Mungu. Ni nini ambacho kinakukatisha tamaa? Ni nini kimekuvunja moyo kwenye afya yako? Adui alijaribu kuiba, lakini yeye alikuja ili uwe na uzima na kisha uwe nao tena. Kama kinywa cha Bwana nasema pokea uponyaji katika jina la Yesu. Nasema pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Uko huru sasa. Ilikuwa ni miguu, anza kuangalia miguu yako. Ilikuwa huwezi kuinama, anza kuinama sasa, fanya mazoezi. Roho Mtakatifu amekuponya. Roho Mtakatifu anakuponya. Ilikuwa ni mifupa, anza kuangalia mwili wako, anza kufanya mazoezi. Roho Mtakatifu ananiambia amekuponya. Roho Mtakatifu anasema amekuponya. Mahali popote ulipo, uponyaji ni sehemu yako, afya njema ni sehemu yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuona uponyaji wako sahihi. Tembea kwenye uzima sahihi, tembea kwenye afya njema sahihi. Siku ya leo ni siku yako ya ushuhuda. Siku ya leo ni siku yako ya ushuhuda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, Mungu akubariki, na ukiona Mungu amekugusa na kukuponya, Mungu wangu, basi unaweza ukatuma ushuhuda wako katika email hiyo hapo chini au namba ya WhatsApp hiyo ambayo ni namba 0756 51 64 19. Unaweza ukatuma ushuhuda wako katika email apostleluciana@gmail.com au ukatuma kwa njia ya WhatsApp 0756 51 64 19. Itakuwa ni baraka utakapomshuhudia Mungu aliyekutendea. Roho Mtakatifu anasema nikuombee wewe ambaye una changamoto, una changamoto katika biashara yako. Anasema nikwambie yale ambayo yalikuwa yamekatwa kwenye biashara yako yanaenda kuchipuka tena katika jina la Yesu.
Siku ya leo utamfurahia Mungu na kumshangilia. Uponyaji wa biashara yako, kazi ya mikono yako ipokee ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Ukaone faida, ukaone kunemeka, ukaone mpenyo, ukaone wateja, wateja wakakuzidie kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Nenda kafanikiwe siku ya leo. Adui yako ataona kazi ya Mungu kwenye biashara yako. Waliokufanyia mabaya, waliokuandalia mabaya kwenye biashara yako, adui ataona kazi ya Mungu kwenye biashara yako. Mahali popote ulipo, pokea uponyaji wa biashara yako, pokea ukombozi wa biashara yako. Inuka tena katika jina la Yesu, tembea tena katika jina la Yesu Kristo, na mahali uliposema amen. Kama nilivyosema, siku ya leo tunatembea na andiko la Zaburi 118 mstari wa 24 ya kwamba ni siku ambayo Bwana ameifanya, tutafurahia na kushangilia. Nipende kukaribisha wakati naendelea kumaliza kukaribisha katika ibada zetu siku ya Jumatano. Siku ya leo, siku ya Jumatano ni shule ya ufunuo, shule ya ufunuo. Na kukaribisha sana kuanzia saa 10 mpaka saa 12 za jioni. Ni shule ya ufunuo, njoo upokee maarifa ya Mungu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa wakosa maarifa. Kwa hiyo ni shule ya ufunuo, ni shule ya maarifa. Utapokea maarifa ya kimungu, utapokea maarifa ya ufalme wa Mungu na utatembea kwenye ushindi siku zote. Karibu sana. Unaweza kupiga simu ikiwa unaona kabisa unahitaji msaada, kuna namba ziko hapo chini, unaweza ukapiga simu. Lakini napenda kukaribisha siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo naonana na mtu mmoja mmoja kuanzia mida ya saa 5 mpaka mida ya saa 9. Nakukaribisha sana ikiwa unahitaji kuonana na mimi, una changamoto, una jambo lako la siri, unahitaji msaada wa Mungu, basi hakikisha unapiga simu na utafika katika madhabahu Mount Sinai Mbezi Beach Bondeni, na Roho Mtakatifu atakuhudumia na utaona mpenyo kwenye lile ambalo ulikuwa umezuiliwa kwa muda mrefu. Lakini napenda kuongea na wewe mwanamke mmoja, naongea na wewe mwanamke mmoja ambaye umekata tamaa kwa ajili ya mtoto, unatamani kupata mtoto na hujapata mpaka sasa. Upo kwenye ndoa kwa muda mrefu, lakini bado hujapata mtoto. Mungu wangu ana nguvu ya kukupatia mtoto. Mungu wangu ameona machozi yako, na Mungu wangu yuko tayari kutenda jambo kwenye maisha yako. Uliambiwa na madaktari ya kwamba hutazaa, uliambiwa mirija yako imeziba, umeambiwa mirija imeziba, homoni zako haziko sawa. Lakini nataka nikwambie, yupo Mungu ambaye huwa anafungua milango ya tumbo la uzazi na kuwapatia watu watoto. Wewe ambaye una changamoto ya uzazi na unasema mwaka huu 2026 nataka uwe mwaka wangu wa ushuhuda wa kupewa kicheko. Siku ya leo kumbuka, ni siku ambayo Mungu anataka tufurahi na kushangilia kwa sababu ya mema. Hakikisha unapiga simu kwa msaada, unapiga simu ili uweze kupokea msaada, na unaweza kufika ukiona natamani nifike nionane na aposto, basi unaweza ukapiga simu na ukaelekezwa kufika katika madhabahu Mount Sinai. Roho wa Mungu atakusaidia na atakugusa. Roho wa Mungu atakupatia mtoto. Mwaka huu 2026 utakuwa ni mwaka wako wa ushuhuda. Lakini pia nakukaribisha katika ibada ya siku ya Ijumaa ya kurudishiwa haki yako ya utawala ambayo ulizuiliwa. Ni kuanzia mida ya saa 10 mpaka saa 12 za jioni, kurudishiwa haki yako ya utawala ambayo ulizuiliwa kwa muda mrefu. Nitafurahi nikikuona, nitafurahi ukiungana nasi katika ibada siku ya Jumapili. Ni kuanzia mida ya saa 3 mpaka saa 7 za mchana, na Roho Mtakatifu anazungumza na watu, atasema na wewe pia. Roho Mtakatifu anaponya watu, atakuponya na wewe pia. Roho Mtakatifu anawarudishia watu yaliyoibiwa, atakurudishia na wewe pia. Mungu wangu akubariki sana. Ikiwa unatamani na moyo wako unaguswa kusapoti kazi ya Mungu, basi unaweza ukatumia namba hapo chini kusapoti kazi ya Mungu. Unasema nasikia ndani yangu kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi unaweza ukatoa na Roho Mtakatifu atakukumbuka pia katika mahitaji ulionayo, kwa sababu unapeleka injili ya Mungu mbali zaidi ili wafikie wengi zaidi.
Na Mungu atahakikisha maisha yako anayapeleka mbali vivyo hivyo, na utaona baraka kwenye maisha yako. Mungu wangu akubariki. Ulikuwa nami, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Tukutane siku ya kesho saa 11. Salem.